Ni dhamira ya serikali yetu chini ya Rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuona kuwa ushirikishwaji wa wananchi katika kufanya maamuzi yanayohusu masuala ya maendeleo yao ama kupitia wawakilishi wao au wao wenyewe moja kwa moja unaleta matokeo tarajiwa kwa kuwa na mipango na programu zinazoakisi sio tu hali halisi ya wananchi na mahitaji yao, bali pia yanazingatia vipaumbele vya wananchi husika. Hii ni muhimu kwa kuwa kama alivyowahi kusema Baba wa Taifa kuwa kupanga ni kuchagua. Hivyo, kati ya mengi ambayo wananchi wanayahitaji, lazima kuwe na utaratibu na vigezo vinavyoainisha vipaumbele vyao ambavyo sisi tunaofanya maamuzi hatuna budi kuvizingatia. Serikali inataka kuona wananchi wanasimama maendeleo yao kwa kufanya maamuzi wenyewe na kuweza kufuatilia na kutathmini utekelezaji wake kwa kutumia vigezo vya kitakwimu. Huo ndio msingi wa mafunzo yetu ya leo. Ndugu zangu, ni vyema kuelewa kuwa ulimwenguni kote sensa ya watu na makazi hufanyika kwa lengo la kupata takwimu za msingi za watu na hali ya makazi yao ili kusaidia kutunga sera, kupanga na kufuatilia mipango ya maendeleo ya kimkakati inayolenga kukuza ustawi wa nchi na watu wake. Matokeo ya sensa ya mwaka 2022 yanalenga kuisaidia serikali na wadau wengine kufuatilia na kutathmini utekelezaji wa mipango na programu za maendeleo ya kitaifa, kikanda na kimataifa kwa lengo la kukuza uchumi na kuondoa umaskini. Kwa namna hiyo, matokeo hayo pamoja na takwimu zingine ndizo sasa zitakuwa dira yetu katika kufanya maamuzi yote ya msingi yanayohusu uanzishaji wa miradi mipya, uimarishaji na kuboresha utoaji wa huduma mbalimbali kwa wananchi zikiwemo za kijamii kama elimu, afya, maji na huduma nyingine kama za kiuchumi na miundombinu. Tumepata na tutaendelea kupata matokeo ya sensa ya watu na makazi, sensa ya majengo na sensa ya anwani za makazi. Matokeo haya yote sasa yawe ndiyo msingi wa mipango na programu zetu za maendeleo katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mbinga.